Linalowakutanisha wafanyabiashara wa ngazi zote kutoka mikoa tofauti. Nimeambiwa hapa kuna wafanyabiashara kutoka mkoa wa Morogoro, wapo waliotoka Iringa, wapo waliotoka Singida na wapo waliotoka Dodoma. Niwaombeni sana, kwa sababu tumo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara nyingine au mwakani mkifanya tafrija ama tunzo kama hizi, washirikisheni wenzetu kutoka Zanzibar, wapo wanaofanya kazi nzuri kama hii. Bila shaka tunzo za biashara ikiwemo mamalishe na babalishe, wapambaji, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wafanyaji usafi majumbani, wauzaji wa mazao, wauzaji wa vinywaji, wauzaji wa nguo na kadhalika, zitakazotolewa leo zimezingatia mafanikio mahususi na muhimu sana ya mtu binafsi ambaye anaonekana na jamii kutokana na wahusika hao kuonesha ufanisi katika biashara na huduma wanazozitoa. Leo tuzo zitakazotolewa hapa ni kwa sababu ya kazi kubwa mnayoifanya ya utoaji wa huduma kwa jamii. Kila mtu anastahiki kupewa tuzo, lakini wapo ambao wanastahiki zaidi kupewa tuzo kwa sababu huduma wanazozitoa zimepindukia malengo katika jamii. Wapo watu wanafanya biashara za vifaa vya ujenzi, wapo wanafanya biashara za vyakula, wapo wanafanya biashara tofauti tofauti. Leo nimeshangaa hapa, nimemkuta rafiki yangu Mr. Maguruwe. Hebu simama wakuone rafiki. Biashara anayoifanya ni biashara ambayo inatoa huduma kwa watu na anafanya kazi kubwa. Lakini wapo mamalishe hapa, wapo watu wanafanya biashara za saluni wapo hapa, na ndio maana nimeona watu wengi wamependeza hapa, kwa sababu walipita kwa wafanyabiashara wa saluni wakapambwa wakaja hapa. Hongereni sana kwa kupendeza. Naamini kupendeza kwenu ni kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanywa na watu ambao ni wajasiriamali wanaotumia fursa zinazotokana na mikono yao. Ndugu zangu wafanya biashara, nimeelezwa kuwa katika hafla hii kuna malkia na wafalme wa nguvu wanaotokana na tasnia mbalimbali za biashara ambao kwa mujibu wa vigezo vilivyowekwa wameonekana wamefanya vizuri zaidi katika maeneo yao ya biashara. Ndio pale mwanzo niliposema wapo wanaofanya biashara nzuri, wanaotoa huduma, lakini wapo wanaotoa huduma zaidi, na hao ndio tumesema leo wawe wafalme na wawe malkia wa Central Zone, na watapewa zawadi hapa. Hongereni sana. Taasisi hizo nikizitaja kwa uchache ni pamoja na tasnia ya upambaji, tasnia ya uuzaji wa vinywaji, mamalishe na babalishe, wauza vifaa vya ujenzi, wauzaji wa nguo, wafanya usafi majumbani, wauzaji wa mazao, wafugaji, wakulima na wengine wengi. Hakika kazi mnayoifanya ni kazi anayoitaka Mama Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana kwa kazi hiyo mnayoifanya. Mafanikio ya malkia na wafalme wa nguvu katika biashara hizi bila shaka zimetokana na baadhi yenu mnaoonekana na jamii mkifanya kazi nzuri za kuwezesha vijana na kujihusisha na biashara ya utoaji wa huduma. Juhudi hizo zinatokana na baadhi yenu mmeweza kuwashika mkono wafanyabiashara wadogo chipukizi kwa kuwaonesha wapi mitaji yenye tija, wapi mitaji yenye faida na yenye masharti nafuu na isiyokausha damu inapatikana. Maana mtaji ni suala moja, lakini kuna mitaji na mikopo inakausha damu. Ukishafika wakati wa kulipa tena huna raha, usomeshi mtoto, hununui nguo nzuri, huende saluni, hufanyi chochote, unafikiria namna ya kwenda kulipa. Na siku ikifika, wanaotaka pesa yao wako nje ya nyumba wanakusubiri. Ukizubaa wametia kufuli na wewe huingii ndani. Sasa kilicholeta faraja kwamba tunataka tutoe wito, utoaji wa huduma hizo zinatokana na baadhi ya wawezeshaji kuwashika mikono wafanya biashara wadogo chipukizi kwa kuwapa mitaji yenye masharti nafuu na isiyokuwa na kukausha damu, kwa kuwaonesha wapi bidhaa bora na za bei.
Zinapatikana. Baadhi yenu mmediriki kusafiri na vijana na wafanyabiashara chipukizi kwa kusafiri nao hadi nchi za nje kama China, Uturuki, India na maeneo mengine ili kuwaonesha wapi bidhaa bora na za bei nafuu zinapatikana.